بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الأصل الثاني من أصول الدعوة السلفية الحرص على التطبيق العملي للإسلام. Wanapupa ya kutabikisha kwa vitendo Uislamu. وهذا الحرص يشمل الحرص على العمل بالواجبات الشرعية كالصلوات الخمس وبر الوالدين ونحو ذلك، كما يشمل أيضا الحرص على العلم بالسنة وإحيائها بين الناس ما استطاع المسلم إلى ذلك سبيلا. Katika misingi ya hii da'wa ni pupa ya kutabikisha na kutekeleza kwa vitendo Uislamu. Bimaana Uislamu wako usiwe ni Uislamu wa maneno, bali uwe ni Uislamu wa vitendo. Mtu akikutizama ajua huyu atabikisha Uislamu. Na pupa hii ya kufanyia amali na kuutekeleza Uislamu yaingia ndani yake kutekeleza amali ambazo ni wajibu kama sala tano, kuwafanyia wema wazazi wawili na mfano wake. Kama vile pia yaingia ndani yake mtu kujifunza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzihuisha baina ya watu kwa kadri ya vile Muislamu ataweza. Na utalahidh kuwa ahlu sunna wale walio katika manhaju salaf ni wenye kutabikisha nyingi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka baadhi ya watu utawakuta eti wawatia dosari na kusema tizama vikanzu vifupi vifupi na ndevu, mtoto mdogo mpaka anzeeka kwa sababu ya ndevu zake. Hii nini? Dini gani hii? Na anayesema haya nani? Muislamu. Na mlinganizi ukamwona yuko juu ya mimbar, hawa ambao husema mbona hawa ni nasihi kama huwa kweli. Kafatwa kaambiwa, bwana wewe wapunguza ndevu bwana, wanyoa ndevu. Asimame juu ya mimbar aseme nitanyoa haswa, kwani mtanifanya nini? Sisi tutakufanya nini? Tutakwambia tu nyoa o. Tukwambia nini? Tutakwambia shekhe unyoa o. Zaidi hapo mfanya makosa. Kwa hivyo usiwaambie watu tena mkiniona na makosa njooni mniambie, kwa sababu ukiambiwa wasimama juu ya mimbar wafanya kosa kubwa zaidi kuliko lile uliloambiwa umelifanya. Ni mtu afanye inadi na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fannawafil walwitr wa qiyam al-layl wa siyam at-tatawwu' wal-infaq wa nahwi yahris ala al-qiyam bihi. Muislamu awe na hirs ya kuswali swala za sunna, swala ya witri, kuswali qiyamul layl, kufunga somo za sunna, kutoa sadaqa na mengineyo. فهذا هو منهج السلف رحمة الله تعالى عليهم أجمعين، يقرنون العلم بالعمل، funganisha baina ya ilmu na amali, kwa sababu katika kufanya amali mtu hujinasua kutokamana na makamio makali iliyokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ni chukizo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukawa wazungumza jambo wewe mwenyewe ulitekeleze. Kwa hivyo ule Uislamu unaosoma usiwe vitabuni, uonekane katika maisha yako, ndio utahisi ladha ya kutafuta ilmu. Lakini wewe uwe ni mlinganizi zamani, kisha uonekana umvaa jinzi na fulana, watu wa nyuma, utakubali?
Watu wavaa majinzi wonka na makanzu tu, ambiwa hivyo sio tena, kanzu fupi fupi na kofia mpaka umfanya kihara. Watu wako mbele wavaa majinzi, isbali, fulana na nini, kisha wapigwa picha kwenye Facebook, ukae vizuri vipigwe picha, na wewe pia uko mbele hukuvaa kofia. Yani mtu akikutizama kama hakujua hawezi kusema huyu ndio yule alikuwa akituambia hii fanyeni, hii msifanye, hii ni sawa kisheria, hii ni makosa, hii makosa hii. So kwa kufanya hivi umewacha sehemu kubwa katika ilmu uliyoisoma ambayo ilikuwa ni wajibu wako kufanya nini, uitekeleze. Mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara. Sababu ya kukimbia Muislamu kuwa na mfano kama huu wa punda aliyebeba mizigo ya vitabu wala hajui vilivyomo ndani yake, ajibidiishe kutekeleza amali kwa ile ilmu aliyosoma. وفي العمل بالعلم الوصول إلى الغاية المنشودة بطلب العلم. Sote tutafuta ilmu kwa ajili ya amali, tusitafute ilmu kwa sababu ya ile ilmu uonekane umesoma, la, kwa sababu uitendee kazi, ndiyo malengo. ولذلك قال الفضيل بن عياض رحمه الله: لا يزال العالم جاهلا بما علم حتى يعمل به. Hatawacha mwanachuoni kuwa ni mjinga kwa kile ambacho yuwakijua mpaka akitendee kazi. Faidha amila bihi kana aliman, siku ile ambayo atatendea kazi ile elimu aliyokuwa nayo, pale ndio amekuwa mwanachuoni. Fad'watu salafiyya تعنى بهذا الأصل وترعاه وتحث الناس على الانشغال به. دعوة السلفية yauchukulia msingi huu umuhimu wake na huhimiza watu kujishughulisha na jambo hili, ilm na amali. Na lau kama vijana wa Kiislamu, nasallallahu an yahdiyana wa iyyahum, wangelikuwa wajishughulisha na msingi huu, basi wangesalimika kutokamana na kuingia katika mambo mengi ambayo hayawahusu. Kamkuta kijana wa Kiislamu ambaye ameingia katika upande wa kushikamana na dini yake, lakini ajishughulisha na mambo ya siasa yasiokuwa na faida yoyote. Mbona mfalme huyu hivi, mbona yule kiongozi yule vile, watakia nini akhe? Wewe una yako mirundu imekuelekea kufanya, jishughulishe na yako, jishughulishe na ilmu na amal. Utakapokufa Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza wewe juu ya nafsi yako. Hakukubebesha wewe masuala ya kiongozi wa Saudia ama kiongozi wa Yaman ama kiongozi wa sehemu yoyote ile. Na tena utapata aliingilia jambo ambalo hana ilmu nalo wala halifahamu. Yule munafiki yule, yule kadha, ukimtizama mwenyewe kasunza ndevu chini ya buruta nguo. Sasa haya yankushinda wewe, watakia nini hayo makubwa? Mwanzo anza hapa, jitengeze nafsi yako, uhakikishe utautabikisha ule Uislamu vile inavyotakana. Ili ni jambo dhaifu yake iko wazi kwa vijana wa Kiislamu na kwa Waislamu. Al-ilm wal-amal iko wazi hata kwa wale vijana ambao wajishughulisha kidogo na kushikamana na dini, utakuta ili jambo lipo. Wallahu almusta'an. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala hadha almanhaj alqawim. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.